Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club imekanusha taarifa zilizotolewa na mlinda mlango wa klabu ya Yanga Ramadhani Kabwili zilizokuwa zikidai kuwa walitaka kumpatia gari aina ya IST ili afanye makosa kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania yatakayopelekea kupewa kadi ya njano ambayo itamfanya kutimiza idadi ya tatu na hivyo kukosa mechi ya watani wa jadi. Hapo jana siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Ramadhani Kabwili akiwa East Africa Radio amedai kuwa tukio hilo lilitokea wakati Yanga ikiwa na kocha Mwinyi Zahera, ambapo aliwahi kufuatwa na Simba wakimtaka atafute kadi ili asicheze mchezo wa watani wa jadi na watampa gari aina ya IST. Kufuatia madai hayo, Simba leo hii imetoa taarifa kupitia akaunti yake ya Instagram ikikanusha taarifa hiyo. Imeposti kitu ambacho kinasema: Klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko kauli ya mchezaji Ramadhani Kabwili aliyotoa tarehe 27 Januari 2020 kwenye kituo cha redio cha East Africa. Simba imeongeza kuwa kauli za aina hii kutoka kwa wachezaji ni za kuchukiza na sio za heshima, ambazo zinaashiria upangaji wa matokeo ya mechi kama ilivyotuhumiwa na mchezaji huyu. Kauli ambazo klabu ya Simba inazipinga na kukemea vikali. Kauli hizi zinamadhara makubwa kwenye uadilifu wa klabu ya Simba na viongozi wake. Uadilifu na heshima kwa shirikisho la mpira wa miguu kwa ujumla umewekwa mashakani kama kauli za namna hii hazitachukuliwa hatua stahiki. Klabu ya Simba inafurahishwa na hatua za haraka zilizochukuliwa na shirikisho la mpira wa miguu dhidi ya kauli kama hizi kwa vyombo husika. Klabu ya Simba inaamini kwamba jambo hili lipo mbele ya mikono ya vyombo husika na litachukuliwa hatua stahiki kwa haraka. Klabu ya Simba inaendelea kuweka juhudi zake kwenye miradi yake na ratiba za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam. Klabu inaendelea kujitayarisha vya kutosha kwa kukabili mechi za michuano iliyo mbele yetu, ikiwa ni pamoja na kutoa ushirikiano wa kutosha kwa timu na benchi la ufundi. Simba walimaliza ujumbe wao kwa namna hiyo hapo. E bwana, hii hapa ni Bongo5 TV. Mimi naitwa Angel Masi. Kwa stori nyingine zote za kientertainment, za kisiasa, za kiuchumi, biashara pamoja na michezo, basi hapa ndo mahali pekee ambapo unaweza kuzipata.